Kuna msukosuko katika chama cha DCP baada ya ripoti kutokea kwamba naibu wa chama hicho Cleophas Malala ametimuliwa. Naam, karibu katika ulimwengu wa kisiasa. Na kama vile nimekuambia, ni wazi kwamba chama cha DCP iko katika njia panda baada ya ripoti kutokea katika chama hicho kuwa hakuna maelewano kati ya kinara wa chama hicho Gachagua na naibu wake Cleophas Malala. Inaaminika kwamba haya yalitokea baada ya Malala kumshauri Gachagua kuwa kuteua seneta wa Nyandarua Methu kama katibu mkuu wa chama hicho, jambo ambalo Malala anaamini ni maswala ya ukabila katika chama hicho cha DCP, hivyo kutokea kutoelewana kati yake na kinara wa chama hicho Gachagua. Sijui maoni yako ni yepi kulingana na haya ripoti ambayo tunaipata la Cleophas Malala akiongea anasema kwamba yuko imara katika chama hicho, lakini wandani wanasema kwamba ni maneno tu ya kuongea, ila kati yake na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua hawako katika hali nzuri.
Ile time yenye Malala alitoka UDA akaingia DCP, nilifanya video nikamwambia ile chama ya Gachagua ni briefcase party na ni chama ya Wakikuyu. Hiyo video yangu ni kama ikufikia Malala. Nasikia saa hii ni kufukuzwa, anafukuzwa DCP na makosa yake ni kuquestion. Nasikia alipigia party leader Gachagua akamuuliza, unafanya Methu Secretary General ni Mkikuyu, wewe ni Mkikuyu, hii chama kwani ni ya Wakikuyu ama ni ya National Party? Kwa sababu mimi ni Mluhya na mimi ni deputy party leader. Nataka kujua hizi decisions zenye una make kwa hii chama zitafanya hii chama watu waseme ni chama ni ya ukabila. Nasikia Gachagua alimuuliza, wewe Malala unataka nani atetee Wakikuyu? Na Malala nasikia kuna rumors anaweza kuwa ako on his way out of DCP. Na Malala, 1 year 3 months to the general election, kuna Sifuna, kuna Natembeya, kuna Eugene Wamalwa, Waluhya ni wengi, kuna mimi, tuko wengi. We are the second largest community after the Kikuyus. Rudi nyumbani, tengenezeni chama, kaeni kwa meza, twende pia sisi tu negotiate, eh? Ama tujue vile tutatengeneza serikali in 2027. Don't ever make that mistake of joining other communities parties. UDA wachana nayo, DCP wachana nayo, rudi nyumbani, kaeni chini, Caleb Amisi, mtengeneze chama ya Waluhya. Anyway, Malala, next time usifanye.